Pesa ile
Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake.
Sene kufika Mwakitau. Sini kwambia na wame usisema ati umeunga mkono.
Tunakuvulia kofia kwa kuendelea kutupiga jeki kwa kutazama video zetu. Wewe ni zaidi ya mtazamaji, wewe ni sehemu ya familia yetu. Utakumbuka kwamba tulikuletea taarifa ya kusikitisha kuhusu mvutano unaoendelea katika familia moja huko Maktau kuhusu kifo cha ghafla na chenye utata cha mpendwa wao Mchungaji Maghanga.
Kwa majina yangu naitwa Persis Wasai Maghanga na mimi ndiye mke wa mtumishi aliyetuacha Edward Mwanuko Maghanga.
Lakini sasa mtazamaji, kisa hiki kimechukua mkondo mpya.
Na yule ndugu mkuu, ndugu kwa upande wao ndo anasema ndi ndugu, kijana wa kwanza anaitwa Octavian Mwanyumba. Akaja tukiwa hata na ndugu yangu mmoja alikuwa hapa, akaongea kwa hasira, hakuna kitu kitaendelea, nataka ndugu yetu azikiwe Mwakitau sijui nini. Akasema mbele yangu, wakati alikuwa hai ndo alikuwa wako na kanisa, sasa amekufa ni mali ya familia. Mimi nikisikia,
Mjane wa marehemu amejitokeza hadharani na kutoa utetezi wake, akipinga vikali madai yaliyotolewa na familia ya mumewe.
mimi kama mke wake ninajifeel vibaya, kwa sababu kila alichokuwa akisema hata mama wanajua, dada zake wanajua, na hata akiwa hai hawakuwa close na yeye. Na tumeishi kama mimi nimeishi kwa hii nyumba miaka tangu nihame hapa mwaka mmoja na tuseme miezi 3, hata mama hajakanyaga hapa. Hawajui watoto wangu. Hata huyu Octavian anakuja ananiuliza, kuna wamama walikuwa wamenitembelea wanampatia pole Esther, ajui hata Esther ni yupi. Ananiambia hebu nionyeshe Esther, na Esther alikuwa hapa tu.
Huku jamii ikiendelea kunyosha kidole cha lawama kwa mjane kuhusu kifo cha Mchungaji Maghanga na pia kwa hatua ya kumzika bila kuwashirikisha wanafamilia, yeye anasisitiza kuwa alifuata utaratibu aliouona kuwa wa haki.
Waliingia mpaka mambo ya ndoa, mara watoto wake, tukana hata watoto wangu. Sasa ni mengi publicly, kila mtu anasikia, umati mkubwa wa watu anasikia. Yani ni kama humiliation. Lakini mimi nimesamehea. Na mimi mbele ya Mwenyezi Mungu nimefanya maagizo ya mwenda zake na nikamweka kwa sehemu yake ya ardhi.
Lakini wenyeji wa Maktau hawakuridhika. Wamedai wazi kuwa walidharauliwa na wanataka mwili wa mchungaji uregeshwe nyumbani kwa heshima inayostahili.
Kwa sababu hata kaburi tushachimba, tumejiandaa, tumegharamika, kwa sababu kama mnavyoona vyandarua, vyombo vya kutumika, hizo ni vitu huwa ni za kijiji, lakini zina gharama zake. Na pia kuna wageni ambao wametoka mbali ili kuja hapa kuja kushuhudia mazishi ya huyu mtumishi wetu ambayo ni mwanakijiji wa Mangenyi.
Maana huyu ndugu yangu alikuwa ndugu yangu wa karibu. Nami naomba serikali tafadhali, naomba tafadhali serikali, koti hii inapokubalika, tunaomba itufanye haraka ili ndugu yetu aletwe hapa azikwe, kwa sababu tumeshachimba kaburi, kaburi iko na tunataka kumzika, na hapa ndio kwao, hapa kwao Mwakitau ndio kwao, na ndio hata huyo bibi anastahili kuja hapa, maana hapa ndio nyumbani. Kwa hivyo hakuna ruhusa ya kusema hata anazikwa huko na kule si kwake. Hapa ndio kwao, hapa ndio amezaliwa. Hata mke wake wa kwanza alikufa, alizikwa hapa, na hatuwezi sema hata anaweza kuzikwa mahali pengine, hiyo haiwezekani.
Kwa maneno yao, alizikwa kama mbwa.
Nyinyi kama familia mnachukuliaje jambo la mkewe kumchukua na kumzika haraka? Mnalichukuaje jambo hilo?
Familia tuna ile jambo nachukulia ni jambo la aibu, mama kuchukulia sheria mkononi. Angeshirikiana na ndugu zake kama mimi na ndugu yake kama ile mwingine, angeshirikiana. Hakuja kwangu akaniambia, ametumia ujanja na kuharibu majina ya watu, especially jina yangu ameharibu sana, akisingizia kwamba mimi ndio niliongea naye, na mimi sikuongea naye. Yeye ni maisha ya kutishia.
Na kila kitu unaona kinaendelea, anaeneza, alidanganya kwenda kuiba mwili, anasema ati nangoja huyu akuje ndiye aseme. Na mimi hata siko hapo wala sijaongea na yeye, ile alinidanganya kama nimwambia shughuli, zungumza na mama, mama ndiye mwenye mtoto, lakini alitumia njia ya kuharibu na kuharibu mpaka jina langu, maana alieneza uvumi mwongo mpaka kila mtu anaeneza uvumi wa uongo. Mimi nawezaje kukataa ndugu yangu aende atupe pale kama sio uvumi wa uongo uliendelea? Anachukua mimi niko kwa wakili, anadanganya watu ati anije, nikija nakuta tayari ameshaiba mwili tayari. Hapo makosa yangu ilikuwa wapi? Kama huyu si muuaji tena mjanja, atumie ujanja. Na mimi naeleza mahali aliko, ajue ya kwamba kile alichotumia, upanga ule aliotumia, hata Mungu anaona mahali aliko.
Naam, la mwisho ni kuhusu vile amezikwa bila maombi, bila ibada na kuwekewa hata msalaba na alikuwa ni mchungaji. Unachukuaje pia mtazamo huo?
Tena uchungu niko nao sana, kwa sababu walitumia mtumishi wa Mungu ambapo huduma yake alianzia kwangu. Mimi hata nikipigwa vita nasema asante Bwana, kwa sababu najua huduma yake alianzia kwangu. Alichukuliwaje anda aziko na watu wawili, wamfinike watu wawili, watu wamtupe wakiwa watu wawili. Hiyo ilikuwa ni jambo la aibu. Tena anaenda kurushwa kama mbwa. Mtumishi wa Mungu aliyeombea wengi, kila mahali watu wanamjua vile walivyomwombea, waliowaombea, alafu awaende atupwe. Kwa nini hakuleta mazishi ya amana? Kama alijua ploti mahali aenda kumpeleka, anajua. Mbona hakukubali mamake peke yake aenda simame? Hata kama si ndugu yake mimi, mbona hakubali mamake? Alilia machozi, hana mama, hana huruma. Mama mzee hana huruma na yeye. Kwa nini alikuwa hivyo? Mama mwenye roho ngumu, kwa nini? Hiyo kitu inakuwa na uchungu, hata mimi nasikia uchungu.
Kwa sasa familia ishapeleka kesi mahakamani wakitaka kibali cha kufukua mwili ili wafanye maziko kwa mujibu wa mila na desturi zao.
Tumekuja kwa koti hapa, serikali iweze kutusaidia.
Imekuwaje siku za nyuma uhusiano wenu na mke wa huyo mtu na huyo mtu mwenyewe?
Uhusiano wetu ulikuwa mzuri tu, alikuwa hata kama si vizuri sana, alikuwa anafukuza watu, na yeye mwenyewe anasema kuwa familia alikuwa hataki familia. Kwa hivyo anasema yeye, sisi tulikuwa tuhitaji mali yake, sisi tulikuwa tunataka nini? Mwili peke yake.
Lakini wakati wanasubiri kauli ya mwisho kutoka kwa jaji, kaburi lililotayarishwa Makitao bado lipo wazi. Mtazamaji, sisi tuko macho tukifuatilia kila hatua ya stori hii kwa ajili yako. Tuko na wewe hadi mwisho kuhakikisha ukweli unadhihirika. Tafadhali usisahau kutupiga jeki kwa kusubscribe, kulike video hii na kushirikisha wengine. Kila usaidizi wako ni motisha kwetu kuendelea kukuletea taarifa za kina na za kweli. Asanti kwa kuwa nasi na Mungu akubariki.